Akiwapa maelezo haya wanajeshi, aliwaambia ud'uuhum ila alislam, walinganieni katika Uislamu. Ikiwa watakataa, ud'uuhum ila aljizya, waambieni okay, mtaishi nchi hii, nchi yenu chini ya imara islamia, na dini itakuwa ni dini zenu, dini yenu mnayotaka, sawa, lakini mtatoa jizya kwa Waislamu. Wakikataa hilo, falharb. Kwa kuna marahil. Awalan da'watuhum ila alislam, kuwalingania wao katika Uislamu, na pili, ikiwa watakataa, khalas yastaslimu wa yu'tu aljizya, wajisalimishe na wao wanatoa jizya. Na Waislamu kazi yao na jukumu lao kuwalinda wao, mali zao na ibada zao. Tunaelewana sijui? Kuwalinda wao, mali zao na ibada zao, lakini kwa sharti kwamba wao wanatoa nini? Jizya katika serikali ya Kiislamu. Ikiwa watakataa hilo, ndio alharb, hapo ndio utakapopigana vita. Na utakapoingia ukawa unawapiga vita, Mtume akasema fala taktulu mra'atan, msimuue mwanamke, wala tiflan, wala mtoto, wala shaykhan kabiran, wala mtu, wala taqta'u shajaran, wala msikate mtu, wala tahdimu almaabid, wala msivunje maabid, wala taktulu man fiha, wala msiende mkamvamia mtu katika nyumba yake ya ibada. Yani nyumba za ibada katika mji wa kafiri ni nini? Ni misikiti, ni makanisa na mahekalu na nini. Pamoja na yote hayo unaambiwa sawiri hii picha, hebu iangalie kwenye sura yako, ni kwamba wewe ni mwanajeshi ambaye pengine mmeingia mipakani kule, mmepambana na wale wanajeshi wenzenu wamefariki, pengine wenyewe mmejeruhiwa, pengine mmeingia katika mji wao baada al-irhaq shadid, baada ya kuchoka. Yote haya yanakupelekea uwe na chuki na hamasa, sio hivyo? Lakini Uislamu sio dini ya hamasa bwana. Uislamu ni dini ya ilmu. Na ukiona sehemu yote imeingia hamasa, ujue Uislamu ushakimbia mbele sana. Uislamu ni dini ya elimu, sio hamasa. Sio hii sura mnanielewa? Lakini yani ili uingie ndani ya mji wa watu, mfano Tanzania, la qadar Allah, imetokea vita mfano na Msumbiji, ili majeshi ya Msumbiji yaingie Tanzania ni mpaka wawashinde wanajeshi wetu kule mipakani, mara nyingi inakuwa hivyo. Kwa hiyo maana yake itakuwa kuna kipindi kirefu wamepigana kule. Sasa wakati mnaingia mshapigana, kuna ambao wamekufa, kuna ambao wamejeruhiwa, yani irhaq shadid. Sasa mnapoingia ndani ya miji ambayo sio miji ya Kiislamu, mtaingia, la taktulu shaykhan kabiran, msimuue, msiwe watu wazima ambao, wala taktulu al-uzzal, hata vijana ambao hawahusiki na vita, la taktuluhum. Al-uzzal yani ni raia wa kawaida, watu ambao sio watu wa vita, la taktuluhum. Wala taktulu imra'atan, wala watu, wala taqta'u shajaran, wala miti msiikate. Kubwa zaidi, wala tahdimu almaabid, wala yale makanisa mahekalu msiende mkayavunje. Kwa nini ya Rab? Kwa nini ya Rasulullah? Wakati sisi tumekuja hapa min ajli nashri alislam, na tayari tushapita, kwa sababu Uislamu sio dini ya hamasa. Uislamu ni dini ya ilmu. Uislamu ni dini ambayo inachunga hisia za mtu. Sasa tahadhari, usivunje hisia za mtu. Yani unapokwenda kuingia tu mara ya kwanza ukaanza kuvunja makanisa ya hisia zao unazivunja. Naam, wewe unaamini kwamba ile ni ushirikina na bila hakuna shaka kwamba ni ushirikina, lakini wao kwa hisia zao ule sio ushirikina, ni ibada. Tumeelewana sijui? Kwa Uislamu unachunga hisia za mtu, tahadhari hilo. Na Uislamu hauendeshi na hamasa, Uislamu unaendeshwa na ilmu. Ukiona sehemu yoyote hamasa imeingia, hamasa ushabiki, hata ukivalishwa dini ushabiki, jua hapo tayari Uislamu ushaondoka. Utaniambiaje wewe kuhusu yule bwana aliyekuja alikamatwa mara ya kwanza amelewa, kapigwa, mtu akilewa viboko 40. Mara ya pili, mara ya tatu, alipopelekwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, huyu bwana naye kashachosha, mlevi sana naye huyu. Haya, urmuhu, mpigeni. Abu Huraira au sahabi anasema fa darabnahu faminna dharib biyadihi wa inna dharib bina alayhi, kuna mtu anampiga kwa mkono, yani akisema nibuteni buteni, taaziri huko, mlevi. Mmoja akasema ma akthar ma yu'ta bihi, amemwambia akamlani. Ma akthar ma yu'ta bihi, akamlani. Ndio mara nyingi, mara ngapi unaitwa katika swala la pombe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la taqul hadha li akhik La tu'ini shaitani ala akhik ala tara annahu yuhibbu Allaha wa rasulahu, usimsaidie shetani dhidi ya ndugu yako. Yaani maneno hayo, unamsaidia shetani dhidi ya ndugu yako. Hivi umuoni kwamba huyu anampenda Allah na mtume wake? Ha? Mtu anakunywa pombe anampenda Allah na mtume wake, kumbe inawezekana eh? Kihamasa haiwezekani. Ukitilia hamasa haiwezekani mtu akawa mlevi alafu anampenda Allah na mtume wake, lakini kielimu inawezekana. Ndio alichokisema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa Uislamu unapingana kabisa na hamasa, hamasa ambazo ziko nje ya sheria ya Kiislamu. Uislamu inafungamishwa na dini. Unasemaje kuhusu yule sahaba ambaye alikuwa anapigana na adui? Yule adui alipo falamma tamakkana alayhi, yule adui akasema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, faqatala. Ilipofika habari kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alimgeukia yule bwana akamwambia, akataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah? Qala qultu ya Rasulullah, qala hu makhafata as-sayf, alisema tu kwa sababu aliogopa panga. Qala hal shakakta qalbahu, moyo wake uliuchana ukaona akasema vile. Madha sataqulu inda Allahi subhanahu wa ta'ala. Hebu usawiri ile picha, mwanajeshi kwa Uislamu kaenda kupambana jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akapigana na mtu ambaye angeweza kumuua, fatamakkana fihi, yule bwana akatamka shahada, yule bwana akamuua. Angalia Mtume anavyomsema vibaya. Kwa sababu gani? Uislamu sio dini ya hamasa. Uislamu ni dini ya elimu. Hamasa vijana tuziweke pembeni. Uislamu ni dini ya elimu, ni dini ya elimu. Ukiona hamasa tu imeingia sehemu kama ilivyoingia kwa mahadadi wale bwana, si unaona kilichowakuta saizi eh? Kwa sababu hamasa fitna ikitokea hamasa, jambo limetokea baina ya masalafi tayari kasharusha, kashatoa fatwa, hamasa, kashawatenga watu, kashawakata, hamasa. Hamasa inapoingia sehemu uharibu elimu. Elimu inakufanya uwe mpole, elimu inakufanya uwe mtulivu, elimu inakufanya utumie vitu kwa mujibu wa elimu. Elimu inakupa subra, kwa sababu hakuna kitu chenye thamani katika maisha kama wakati. Chochote tukipe wakati kitafahamika. Na yeyote mtu ambaye amesubiri katika kila kadhia yoyote, basi huwa anapata faida. Na mtu yoyote mwenye pupa na haraka na hamasa huwa anaangukia pua siku zote. Mtu yoyote, hata kama dhaja yake itakuwa kubwa kwa wakati ule wa mwanzo, ha? Lakini kila kitu kinakwenda polepole. Jitahidi utafute ilmu, jitahidi ujue misingi ya Uislamu. Katika kila kitu una msingi wake, katika tauhidi una msingi wake. Tumefahamiana eh? Katika kila jambo uwe na msingi wake. Alafu nenda na mambo polepole. Dini ya Kiislamu sio dini ya hamasa, la fil jihad wala fi talabil ilm wala fi ta'allum wala fi ta'lim wala fil fata, chochote. Sio katika jihadi hakuna hamasa, katika ilmu hakuna hamasa, chochote. Uislamu sio dini ya hamasa. Wanayafanya yale ambayo yameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala.